Sound.
Siku mbaya, kila unachofanya majanga, siku mbaya, si siku mbaya, kila unachofanya.
Makwisi. Asubuhi.
Salama za asubuhi.
Kumbe upo huku, nilikuwa nakuangalia ndani kule sikuoni. Vipi?
Nipo huku mume wangu.
Niambie.
Safi.
Leo mimi nataka nisafiri yani.
Ah, leo ndio unaondoka.
Tangia nikwambie.
Eh.
Nataka nisafiri niende safari yangu.
I love you my baby, niamini nakupenda sana. I love you my baby, kuachana no mimi na wewe kufa kuzikana. Oh baby, watamaliza mikeka vibarazani, kuachana mwiko wewe nami, nakupenda sana nakupendani, oh ani ani wangu, tamaliza mikeka vibarazani.
Halo baby.
Halo,
Eh, habari.
safi mambo.
Yaani baby, nimekumisi hatari. Hivi unaweza kuamini kwamba mume wangu ameshaondoka?
Ah,
Ameshaondoka. Yaani ameondoka.
nenda.
Amesafiri kwenye ile safari nilikwambiaga.
Ah, da, hapa.
Yaani baby hata unishindi yani. Ah, yaani nimekumisi hatari. Yaani natamani hata sasa hivi ndo ungekuwepo.
Angalia wewe kwa
He?
kaondoka lini?
Amna, yaani unajua anakaa miezi 3.
Ameondoka lini?
Ameondoka leo asubuhi.
Sasa ameondoka leo akirudi hapa ndani huko.
Hawezi kurudi, hawezi kurudi, yani hawezi kurudi na yani niamini mimi hawezi kurudi kabisa.
Unaona naambia kula bata.
Ah, yani kula, yani tutakula bata baby, tutakula bata yani kama vile nakuona yani tutakula bata mpaka basi ndugu yangu.
Unakwenda kula. Naniua mtoto.
Amna bwana.
Ah, baadaye basi.
Haya baby, nakupenda. Haya.
Ile hela. Ni sawa nimekuelewa. Chazi leo alisema atamaliza kwamba atatupatia ile pesa. Sasa mimi nilichokifikiria ni kitu kimoja. Acha mimi niende pale ambapo mara nyingi huwa napatikana Chazi. Poa poa basi mida. Oh, Chazi.
Oa.
Chazi.
Karibu. Ticha vipi?
Ah, fresh wana vipi?
Nakwaje ndugu yangu?
Kama kawa.
Karibu ndugu yangu.
Ah, fresh.
Niambie.
Sasa washikaji mwanangu wamenicheki. Wameniambia bana vipi baba nani kuhusu ile hela.
Sawa, mimi nikitoka hapa naenda nampata fundi, nachukua mzigo na hapa nakupa hela yako kwa wagee.
Oh, ameniambia mwanangu leo mimi nisirudi mikono mitupu leo.
Uhakika shehe, mimi wewe mwanangu, wewe unajua unateteaje. Niko na shemeji yako ndani. Wewe ukanisubirie mtaani. Uhakika.
Oh, mwanangu zingatia hivyo vitu, zingatia.
Babu fanye hivi.
Wale jamaa wamenisisitiza sana Chazi.
Niko na shemeji yako ndugu yangu, nataka mpaka asikie kama nadaiwa. Sawa.
Zingatia.
Uhakika hela ipo.
Oh.
Sawa. Wewe uhakika, wewe ambie hela leo hela leo inatoka uhakika babu.
Haya poa, poa Chazi.
Siku mbaya, hakuna unalofanya likanyoka. Siku mbaya, mke naye nyumbani anachepuka. Siku mbaya, hakuna unalofanya likanyoka. Siku mbaya, na maskani ya kukaliki kumenuka. Siku mbaya, siku mbaya, siku mbaya, siku mbaya, siku mbaya, siku mbaya, siku mbaya.
Chazi, mambo vipi?
Poa vipi Bachu?
Freshi kama kawa mwanangu.
Kama kaa. Da, karibu ndugu yangu.
Asante bwana Chazi. Mimi nimeagizwa na mzee kodi yake. Takriban miezi 5 anakudai kodi, anakupigia simu upokei Chale. Mbona inakuwa hivyo mwanangu?
Lakini Bachu, mara ya mwisho mimi nimeongea na mzee juzi. Mbona nimemwambia hela yake ipo namtafutia. Nashangaa leo tena amekutuma wewe ndugu yangu. Pesa ya mzee mimi ipo, siwezi kumdhulumu. Nikitoka huko nimechoka kwenye riziki zangu nakuja napumzika, ndio nyumbani. Kwa nini nimdhulumu mzee wangu hela yake ndugu yangu?
Chale unazingua kwa sababu gani? Bila mimi wewe usingekaa hapa. Mimi mwenyewe tuna nyumba kibao hapa mjini, lakini mbona mimi nimeenda nimepanga?
Najua hilo ndugu yangu.
Alafu hela ndogo tu anakudai rafiki yangu, si 25,000 upangisha unazingua. Mbona dada chumba cha pili analipa kodi yake kwa wakati Chale.
Ukitaka unifananishe mimi na huyu dada wa chumba cha pili unakosea, kwa sababu huwezi kujua mimi sijui yeye anafanya kazi gani.
Chazi, sikia nikwambie mwanangu. Mimi nimekuja hapa kwa mambo mawili. Unipe hiyo kodi, aidha nifunge chumba hichi sasa hivi.
Bachu ndugu yangu, tusifike huko. Mimi naomba unisaidie kama ulivyoweza kunisaidia hapa, nimekaa hapa kwa mzee, naomba unisaidie na hili. Kwa sababu najua uhakika ipo.
Unaniweka kwenye kipindi kigumu Chale mimi kwa mzee. Okay, mimi nikifika nimwambieje sasa hivi?
Mimi nina uhakika Jumatatu hela ya mzee naipata, kwa sababu kuna kazi yangu naimalizia sio mbali. Yaani siku mbili tatu tu hizi jambo linaisha hilo ndugu yangu, naomba unisaidie.
Sasa hivi hapa nimepishana na mwanamke. Bila shaka ametokea kwako. Chazi, badilika mwanangu. Yaani sasa hivi ushakuwa mlevi. Wewe tafuta hela ulipe kodi. Wewe tafuta hela kwa ajili ya kuwapa wanawake Chale. Mbona mwanzoni ukuwa hivyo?
Hayo maneno ya watu ndugu yangu, achana nayo. Mimi sijawahi kunywa pombe na mimi sio mlevi, sinywi pombe. Mimi natafuta hela yangu ya riziki kwa hela ya kula. Mimi nakuhakikishia Jumatatu kesho kutwa hela ya mzee inapatikana. Uhakika, sitaki kumkwaza mzee wangu. Ndio vitu vyao vilivyobaki wanaovitegemea hivi.
Kweli Chazi?
Uhakika kabisa sisi.
Wewe mimi rafiki yangu, lakini tusije tukaona na wabaya Chale, mimi nakwambia ujue.
Hatuwezi kufika huko Bachu, tumetoka mbali ndugu yangu.
Poa, mimi nitakuja kuhamisha mchana kwa upe ujue. Shauri yako.
Nashukuru ndugu yangu. Msalimie mzee.
Poa bwana.
Si tusikuwa na majumba yetu tumenyanyasika sana hapa mjini. Nyumba yenyewe hii nyumba iko ovyo ovyo tu, jua haijazibwa.